Tupo katika darsa ya alfabeti za Kiarabu. Karibu, mimi ni ndugu yako Abuu Hayfaa Al-fahadiy, na leo tutajifunza herufi nne zingine ambazo ni Jim, Ho na Dal. Jim, Ho na Dal. Naam, twende. Herufi ya kwanza ambayo leo tutajifunza, ambayo ni miongoni mwa herufi kwa idadi ni ya tano katika zile herufi 28 ni Jim. Jim, Jim, G, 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 Jim, Jim, G, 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 Jim, Jim, Jim. Herufi hii inakuwa ina nukta moja kwa ndani na pia huandikwa katika mfumo huu. Kwa hiyo husomeka kama ni Jim, Jim. Naam. Herufi nyingine ni ha, na huwa inaandikwa katika mfumo huu kama ilivyokuwa Jim, lakini yenyewe huwa haina nukta katikati. Hii huitwa ha. Ha ni herufi ambayo si miongoni mwa herufi nzito. Ndio maana usomaji wake unakuwa ni wa kutoa pumzi badala ya kutoa sauti iliyokuwa nzito. Tunavyosoma hii herufi isikuchanganye ukaitoa kuwa nzito kwa kusoma ha, badala yake inasomeka kuwa ni ha, ha, ha. Ndiyo maana wakati mwingine kama mtu afahamu zaidi, bora asome kuwa ni ha, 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 ili atoke katika makosa kama si mwenye kufahamu. Naam. Kwa hiyo herufi hii husomeka kuwa ni ha iliyokuwa nyepesi, sio ha, bali ni ha, ha iliyokuwa nyepesi. Naam. Herufi nyingine ni kho, kho, na huandikwa hivi vile vile kama herufi zilizotangulia, isipokuwa yenyewe inakuwa na nukta juu moja. Naam, huandikwa mfumo ule ule. Naam, huandikwa kwa mfumo ule ule, isipokuwa yenyewe inakuwa na nukta moja juu na husomeka kuwa ni kho, kho, kho. Tuchunge tusije tukasoma kha, kh, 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 kana kwamba watu tunataka kutoa makohozi. Si hivyo, bali ni kho, kho. Kwa hiyo itoke tofauti kati ya kh na kho. Hii ni kho, sio kh, kama vile walivyozoea kusema Waswahili Khalidi, lakini Kiarabu anaitwa Khalidi. Naam, kho, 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 sio kh, kh. Kwa hiyo herufi hii huitwa kho, kho, kho. Naam. Na herufi nyingine ambayo tutaitazama hapa ya nane ni dal, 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 dal. Huandikwa kwa mfumo huu. Dal huandikwa kwa mfumo huu, na herufi yetu haina ugumu wowote, na miongoni mwa herufi ambazo huwa zikosewi, na hii huwa ipo hata kama mtu afahamu lugha. Hii ni herufi ambayo inaitwa dal. Nadhani hili halimsumbui mtu yoyote kwenye kulitamka. Kwa hiyo hii inaitwa dal, dal. Naam. Inaandikwa hivi kwa Kiarabu dal, kwa Kiswahili chake tumeandika ili iwe rahisi kwa wale ambao wanaweza kasahau namna vile ambavyo inatamkwa ama vile ambavyo anaweza kapata wepesi zaidi kwenye kuisoma. Kwa hiyo ataisoma kama ni dal, dal. Naam.
Kwa hiyo kwa mjumuisho sasa tunasema kwamba herufi zote ambazo tumeziona, ya kwanza tumesema ni jim, jim, ha, ha, khu, khu, dal, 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 jim, jim, ha, ha,